Kuna siku Enzo Maresca ameniaibisha, ni hii siku ya leo. Yaani Enzo Maresca, mimi nilikuwa nafikiria unataka UCL na Premier League, kumbe hata Carabao. Yaani Enzo Maresca hauna aibu kabisa. Yaani gafa umeamua pia Carabao tuende. Hii kikombe ya Estevao hii tutaacha kweli? Anyway, mimi niliwaambia hii Chelsea sahi, Chelsea ni mbaya. Chelsea ni mbaya, kukazia Chelsea. Chelsea ni mbaya sahi.
Jesus! Jesus.
Tamla bana, tamla tamla. Red Card FC bana imewin na huko hapo unapigwa na baridi.
Ah, ni kawaida. Tulijua Chelsea lazima ipeane tu. Chelsea ni kupeana. Already wanatoa mtu injury, anakuja kupeana red card. Chelsea lazima ipate red card. Lazima iongeze streak. Chelsea lazima iongeze streak. Lenye imekimbizwa lakini lazima iongeze streak. Tungeongeza sisi kama Wolves tungeongeza dakika 5 hivi. Tungepiga hapo remontada. Tungepigwa hapo remontada. Hata kwa mimi Chelsea, oh Chelsea, oh. Chelsea tunajua game yenu ni ma red card. Lazima streak, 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 streak ya ma red card. Mmewin, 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 lakini red card ndio hiyo. Red card hii ni Carabao. Carabao si EPL. Carabao ni kikombe ndogo. Hii ni kikombe ndogo, hii ni kikombe tu ya kujibamba. Hii kikombe inakuanga tu kikombe ya uji. Ni kikombe ya uji hiyo, hata huwezi weka kwa cupboard. Anyway, mmewin. Mmewin. It is what it, lakini mmepata red.
Game over. Mwenye.
Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto?
Kuna wale huwa wana work from home na tunawajua. Mimi uzuri my player Jamie Gittens assist Mbwegze hapo na Baojas hapo hivyo. Ametuwakilisha. Wale wenye wana working from home wakicheza game moja kila wiki wamejionea hapo, wamekaza na boxers sijui 5 na hakuna imeenda in vain. Na siongelee vain ya mkono ema ya kichwa, imeenda tu hivyo bure. Kukaza iwasaidii. Sasa mimi nataka kukwambia hivi. Strike ya red card bado wameamua kuiyo. Dila pata ndo ametoka tu injury, ameamua tena kuirudisha. Hey jamani. Anyway, sisi tunaingia hapo quarter final, tunaingia game ya leo nilikuwa naambia tu ni kujibamba na nikamwambia lazima kuna mtu mmoja atatolewa kafara. Na tumeona ni Liverpool hapo hivyo. Na Tottenham. Sasa sisi kujibamba tu. Tukiingia kitu yote inaitwa kikombe, mfiche. Otherwise itakuwa ni mbaya. I'm out.
Chelsea fans, do you really think I am pained by your win? First of all, let's even start with this. The Brighton I went up against this night went up against you in your home and it dealt with you. They turned your Stamford Bridge to their playing ground. You bought all their players finished. You forgot how to use them to beat their own club, their former club. And you think I should be pained? Hey. Then, secondly, you went up against Wolves, scored 3 goals in the first half. Just in the second half, they did their own remontada. Imagine you are struggling against Wolves that have not won any single game in this Premier League. They scored 3 goals past you. That shows you how trash of a club you are. The only thing is that you managed to score another goal. And then you've ended this game with a red card. Liam Delap, we just come back from injury. Hey. Oh. And you think I should be pained? Me that be Brighton with clean sheets. Think I should be pained by your, like, what is that? 4-3. A goal difference of 1. Hey. My darlings, I ain't pained. As a matter of fact, I am very proud. Proud gunner.
Kwa hizo game zote gani imekubamba? Kwa hizo game zote gani imekubamba kama si ya Chelsea? Ya nipe nikupe. Sisi lazima tu entertain. Game yetu hezi bo. Aliwaambia mtu kudingli. Usaidike na nini? Umeenda next round na mimi nimeenda. Weka game ibambe anyway. Sisi kama Chelsea hatuwezi pigwa na mashule. Hatuwezi pigwa na shule. Tutolewe kwa kikombe na shule kwani sisi ni Man U? Hatuwezi tolewa kwa kikombe na mashule. Sisi hii Wolves tushakanyanga kuweka chini. Niliwaambia Chelsea, wasoka zimetaja kikombe kupigwa bwana, labda ngeta bwana. Ai, streak tumeanza upya. Streak zimeanza upya. Liam Delap yake. Next ni nani? Streak zimeanza upya bwana. Alo.
Mandugu zao Chelsea pia tumeona pale washapiga Wolves.
Karibu warudiwe ya comeback jamani.
Umesema karibu?
Chelsea nao wana nini wanafanya guesswork.
Sasa wanasema waliweka half time full time.
So wamepiga first half walipiga mtu 3-0, second half wamepiga 3-1. Ball imeisha 4-3.
Yeah.
Ni kawaida.
Man United ina miss kwa hii imemiss kwa hii kikombe.
Bwana inafanya hii kitu Carabao inabo. Unaona sasa wenye Carabao wametoka, Liverpool wametoka, Manchester wametoka. Sasa hakuna sasa mwenye Carabao mwenye amebaki hapa labda Man City.
Talking about Liverpool.
Yeah.
Tumeona Liverpool imeweza kupigwa 3-0 na Crystal Palace.
Hey, bwana wanapigwa kama drum za haleluya.
Sasa hii Crystal Palace imepiga Liverpool 3 in a row, back to back. Ikaongeza tena moja.
Si hata 3 na row. Crystal imepiga Liverpool last season. Sijui home and away. Crystal ikapiga Liverpool ikatoa Liverpool kwa Community Shield. Crystal ikapiga Liverpool kwa ligi. Crystal ikapiga Liverpool kwa Carabao mara 5. So ni kama wameoa Liverpool.
Unaona hii Liverpool sasa hii Liverpool sasa ni kama kila timu inaipiga.
Wapewe tu wakae na Liverpool sasa.
Unadhani Liverpool iko chini ama timu ndio zimeamua sasa ziko serious?
Kuna timu haijaipiga, so usema kila timu inaipiga.
Ni timu gani iko?
Kuna siasa ndio haikuipiga, si ipige sahi.
Ya.
Liverpool kuna timu ikishika sahi hapa itapiga vibaya sana. Kwanza Arsenal ikipea tena Arsenal.
Yeah.
Watapiga Arsenal.
Ehe, tosha tosha. Ni nini kingine mnangoja? Mnangoja nini? Makosa walifanya ni kuambia Enzo Maresca hii ni kikombe. Hatakaki kuona vikombe huyu. Huyu hajai kuwa trophyless, hajai enda trophyless. Mlifanya makosa kumwambia ni kikombe. Akaleta kijana Andre Santos, akaleta Jamie Gittens, akaleta Estevao, akaambia hii Wolves tunaekaka ngapi? Tunaekaka ngapi? Wako na bahati Stars imekuja tatu. Second half, second half. Msirudi kwa hii uwanja yenyu. Msirudi kwa hii uwanja yenyu. Mnaambia Maresca ni kikombe. Nani aliwadanganya huyo? Naambia kwa stori za vikombe. Mngemwambia game ni ya ligi. Juu hii ligi sisi tuliachia watu wa namba wajibambe. Hapa kwa vikombe. Hapa kwa vikombe. Oh, Estevao mpaka afanye hivi. Estevao mpaka afanye hivi bwana. Ai.
Eti uko hapo ulikuwa unakazia Chelsea isiwin. Unakazia kama nani? Eh? Tukianza ulikuwepo? Tukianza kufunga ulikuwepo? Eh? Na uko hapo unakazia Chelsea isiwin. Haya basi tumewin. Ehe. Umekaza, umefaidika na ona vile ulikuwa unakaza. Sisi wenyewe tumewin. On top of that tumetoka na red card yetu safi. Tumerudi kwa red card yetu. Red Card FC. Tumerudi kwa nickname yetu. Tulikuwa tumeimiss, sasa tumeanza sasa. Kikombe ni yetu ya Carabao na tushachukua. Mahali kuna kikombe hatuwezi ondokea. Chelsea siku zote.
Estevao! Hey! Leo tunaekelea tu, tunaekelea tu, tunaekelea tu, tunaekelea. Hey, wametufungulia. Wametufungulia. Hey! Mapanga le.
Haya, muende mlale sasa. Mlikuwa mmekuja hapa mmekaza hati Chelsea itapigwa na Wolves. Hiyo kazi imeshamalizwa na watoto wadogo akina Estevao. Tuliwaambia hii Carabao ni akina Estevao. Hapa hakuna kazi. Mwende mlale. Juu second half sasa mkiangalia, itabidi mmeangalia na dawa za pressure. Hii ni Chelsea. Niliwaambia hii Chelsea ni mbaya hii. Hii Chelsea ni mbaya. Sasa imagine akina Reece James hata wako hapo ndani. Mwende mlale.
Kubwa hii. Unaona vile tunachukua vikombe? Unaona vile tunachukua kikombe?
Kombe gani?
Eh?
Kombe gani?
Na uko hapo unakaza.
Mie nusu.
Hauna hivyo unakazia Chelsea mahali kuna vikombe.
Nimekaza wapi? Mimi nimefungua hivyo na nimekaza.
Hey.
Mimi nimekaza.
Timu kubwa bana. Usiwahi kazia timu kubwa wakati kuna vikombe. Wewe, timu kubwa, timu Chelsea.
Timu gani? Mimi ya inusu kikombe gani?
Chelsea, vikombe ni zetu, tunachukua zote.
Kikombe gani?
Bwana Jamie Gittens, hizo ni bao gani hizo? Jamie Gittens, Jimmy Boy Gittens. Hiyo ni bao gani unaweka? Ati outfoot inapigwa hivi, inapigwa hivi. Goalkeeper wa Wolves anajaribu kutafuta, aoni, inakula hii chuma, inakula hii chuma na inaingia ndakas bwana. Ai Gittens jamani. Jimmy Boy Gittens, the boy is underrated. The boy is underrated. Gittens apatiwe remarks zake. Huyu kijana ametusaidia game zone mzima bwana. Assist, bao, ai Gittens hapana. Unataka nini? Tuambie mapema tujipange. Sisi kama Chelsea fans. Lakini hiyo bao hiyo outfoot ati inakunjwa hivi. Ai Gittens hapana bwana. Ai.
Masakara, umeona venye tulishaua mtu bwana?
Hey bana, sasa hii ni mambo gani jameni? Si wangetuambia tu tulale basi. Sasa hii Brighton iwezi, kwani lazima tu ipigwe tena jameni. Nilisema mimi ndo nataka kuipiga. Alafu sasa wapige sasa, naangalia sasa kitu wamefanyia. Hii ni mambo gani sasa? Tutaweka kichwa wapi sasa hii? Tutaweka kichwa wapi? Chelsea pia ndio hiyo. Na Wolves 4-3. Lakini Chelsea wanacheza guesswork jameni. Hapa watatoboa mbele kweli? Ai, Chelsea watatoboa mbele kweli. Anyway, Carabao mwenye Carabao ashatolewa. Inakuwa Manchester United ama Liverpool. Wenye wanabeba wabebe. Kama ni ule mtu hajai beba for 32 years, 32 years abebe. Kama ni Chelsea wanataka wabebe. Sisi tumetoka hapo. Sasa tumetoka. Wenye wanabeba hii Carabao wabebe. Sisi akili yetu iko kwa ile nini nono ile mbuzi nono ile. Ile tunataka kuweka 21. Ile ya kuweka 21, najua muelewi.
Kuna yenye tunataka kuweka 21. Lakini bana sasa hii ni nini? Sasa mnakaza. Baridi inatuua. Hey, jameni kukaza ni ngumu jameni. Kuhate watch zingine ni ngumu kama ingiani. Ni ngumu. Yaani hivi ndio Chelsea wanasikia siku hizi wakikazia Man U. Ai! Hivi ndio Arsenal fans wanasikia wakikazia Man U. Hey, mekaa mbaya.
Kama kuna team ina lead in 15 minutes na bao mbili, nipatie hiyo team sahi. Mademu huko washanyoroshwa 1-0 huko. Big boys, Jamie Gittens amejam leo, assist ya pili. Hii team tunamaliza hii. Watatuambia mbona tulichapu hiyo game na sana. Watatuambia. Sisi hatutakangi mchezo. Kitu yote ni cup. Count yourself out. Muombe sana hiyo finali tu, hey, hii Carabao hii tushaleta Stamford hii. Hii tushaleta mapema. Wajua ni mbaya. I'm out.
Si hata umeona, kukazia Chelsea ni kazi ya bure. Heri ungelala, si no? Anyways, hata na red card tunaua, tunamaliza watu, hatubembelezi. Tottenham, nyinyi ndio next. Unaona hapo kwenyu sijui Tottenham Hotspur nini stadium. Hapo tunakuja kucollect 3 points. Hatutaki kujua kama mmepigwa hii wiki, hatutaki kujua mmetolewa Carabao. That is none of our business. We are coming for 3 points. Be ready, be warned. Huh? We're the biggest team in London.
What is going on in this Wolves-Chelsea game? 3-2. Chelsea were 3-0 up at half-time. They've nearly thrown it away. There's still a lot of time left on the clock. 3-2, and Delap got himself sent off. Red Card FC does not stop getting themselves red cards. I'm telling you lot right now, if somehow Wolves can get another goal, we are in the money. Come on, let's run it.
Chelsea versus Wolves. Eh? At that first half, mi niliona hii game ilikuwa rahisi kwa Chelsea. Eh? 'Cause ukiangalia vizuri Santos alifunga, Tyrique Jones alifunga, Estevao, Gittens, Liam Delap anakuja anapata red card. Eh? Alafu ukiangalia Gittens anafunga that second half, dakika 89. I thought this game could be an easy game for Chelsea, but it was not a easy game. But the different ni Chelsea took their chances. Ukiangalia kama shots, Wolves had 15 shots. Chelsea had 11 shots. On target ine, Chelsea ine. Chelsea ilikuwa na shot on target ine ikafunga nne. Ukiangalia possession, Chelsea ilikuwa juu possession na ilikuwa ya 61 na 9, na 39. So nikiangalia game mimi nikichambua nikiangalia, I think Chelsea kenye walifanya hapa, if you don't take your chances, Wolves iko na 15 shots. If you don't take your chances, quality team, that's how what quality players does. Chelsea kenye wamefanya leo, that's what quality players does. Wamefunga ama hawajafunga? Wamefunga. Wamefunga nini? Wamefunga Wolves, will take their chances. That is what quality players does. So mi naangalia hii game ya Chelsea nasema Chelsea bouncing back from the defeat from Sunderland, which is a good thing, which is a good for them, thing for them. Nikiangalia hata lineup yao, lineup ya Chelsea yenye walikuwa wameweka, ukiangalia no many senior players. Hakuna mtu senior hapa, ni mtu mmoja. I think ni watu kadhaa. Kuna mtu kama Fernandes, Lavia, that's a senior, Tosin, na nani mwingine na Malo Gusto. I think those are the senior players wenye nimeona Chelsea wamechezeza kwa hii game. Na I think Chelsea has got that squad depth. Wako nayo, wako na quality players. But ukiangalia kama ile game yao, ukilinganisha ile game yao na Sunderland, this game wajacheza, wamepossess game, wajakuwa na many shots on target, many shots on target, hata many shots, but wametake their chances. That's the difference between Chelsea and Wolves kwa hii game. Although imekuwa a intense game, juu nikiangalia dakika yenye Liam Delap amepata red card dakika 86. Na Chelsea tu mlisema red card lazima tu mpate. Yaani hii laana bado inawafuata tu, kumaanisha Delap atamiss the next game for the nini, for the EPL. Alafu kitu ingine nikiangalia Wolves inafunga dakika ya 48, inafunga dakika ya 73 na inafunga dakika ya 90 plus 1. Unapata? So mi nikiangalia this was an intensity game, an intense game. That is kama Wolves ingejituma kidogo wangekomboa. But Chelsea, I think their compactness, walikuwa so compact than Wolves, walikuwa so more clinical than Wolves. Hence wameshinda hii Carabao na wameenda in the quarters.
So Chelsea, great performance and a great win.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to pull it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all out. Kenya, straight up.